Naam, tupo na Ricardo Momo Maalim Mzingizi, tumekuja kuzungumza naye leo za kimichezo. Karibu sana mwana michezo, hii ni PMTV ambapo sisi tunapewa nguvu kubwa na ujanja unatoka PMBet ambao wanakuambia sasa hivi kupitia www.pmbet.co.tz unayo nafasi ya kukata kiu chako cha mafanikio. Yaani kuna wale ambao wanapenda michezo ya kubashiri wamewekea Super Sport. Hii ni promotion ambayo inakusogezea mambo mengi mazuri. Wenzako wanashinda pesa, wenzako wanashinda magari. Lakini kwa wale wa mchezo wa casino ipo Royal Win Plus, nenda sasa ukaspin kuanzia shilingi 500. Yaani utavuna ushindi, lakini nafasi kubwa ya kujishindia gari naye pia utaipata kupitia PMBet. Mimi naitwa Kaida, nipo na Amani Ndimbo. Karibu tuzungumze na Ricardo Momo. Tunafahamu kuna mengi yanaendelea katika anga zima la kimichezo. Jana tumeshuhudia Mzizima Dabi, mchezo ambao Simba dhidi ya Azam ulikuwa na ladha ya kipekee. Pengine labda tunakuja kuzungumziaje, lakini pia tutagusia namna ambavyo Simba wameonyesha kuelekea katika michezo yao ya kimataifa. Al Masry ndio kituo cha hatua ya robo finali. Nipo na Ricardo Momo hapa, tutagusia hayo yote kwa pamoja. Hapa sipo mbali nakupata. Kwema?
Namshukuru Mungu.
Mambo anasemaje?
Fresh kabisa.
Siku inasemaje leo?
Siku nzuri, alhamdulillah.
Watu tushazoea weekend tunakuwa na harakati nyingi, lakini jana kama Jumatatu imeanza na harakati nyingi.
Always Jumatatu siku ya kazi bwana. Na mpira ni moja ya kazi kama kazi zingine.
Wao walikuwa kazini na sisi tulikuwa kazini, lakini mambo yakaongezeka kwa ujumla.
Uzuri muda ambao ulikuwa sidhani kama kuna mfanyakazi alikuwa anaingia kazi saa 1 usiku, labda awe mlinzi. Na hata ulinzi wenyewe unaweza kuanza kuingia saa 3 sasa hivi.
Kwa hiyo ina maana hakukuwa na sababu mtu kusema labda imembana.
Hakuna sababu kwa mtoto ambaye anapenda mpira. Na uzuri kuna option. Unajua ligi ikiwa inaonyeshwa kwenye TV pia ina option. Haikufanyi lazima uende kiwanjani. TV ipo sebuleni kwako unawasha unaangalia.
Sawa, Mzizima Dabi ni miongoni mwa dabi ambayo inakuwaga na hamasa kubwa zaidi kwa vichwani kwa watu. Wanategemeaga kuona ushindani. Tukizungumzia Simba ni timu ambayo imefanya maboresho makubwa, timu ambayo tuseme timu shindani katika ligi yetu ya Tanzania, lakini Azam tunazungumzia top 3, timu ambazo hazitoki katika nafasi hizo. Kwako ilikuwa ni dabi ambayo uliitegemea na kama ambavyo tunaonaga michezo yao mingine, ama pengine kuna utofauti ambao uliupata katika mchezo wa jana?
Azam mara nyingi huwa analeta sana ushindani katika hizi mechi za Simba na Yanga. Na kwa mtu ambaye anayetazama au aliyeona mchezo wa jana, si jambo la ajabu kwa Azam kupata sare kwa Simba au kuifunga Simba. Ni kitu ambacho kimefanyika, isipokuwa tu ni nyakati tu wakati ni tofauti. Ila kwa nyakati ya jana ninaweza kusema ni hii ni mara pili najirudia, kwa sababu tushakuona pia Azam hawa walishai kusababishia Simba kupunguza pointi za Simba ambao Simba ilikuwa inawania ubingwa dhidi ya Yanga msimu uliopita Mwanza kule kwa sare hivi hivi, lakini mchezo ambao ulikuja kuamua nani akae juu, Azam walipoteza raundi ya pili nazungumzia, lakini raundi ya kwanza walipunguza kasi, na ndicho ambacho walichokifanya na msimu huu pia.
Msimu uliopita. Ndio.
Msimu huu Simba kavuna pointi 4 kwa Azam, lakini mchezo muhimu ulikuwa zaidi ni jana. Alivuna kweli alama 3 nyuma, lakini jana ilikuwa mchezo muhimu zaidi, na Azam ameweza pia kumpunguza kasi. Kwa maana gani? Azam katika mbio za ubingwa nafikiri kama labda ni amake ameacha takriban pointi 12 sikosei, Simba na Yanga 12 ama 11 na dhidi ya Yanga, na sare hiyo toka ya jana inaweza ikawa pointi 12 ama 13, si ndio? Dhidi ya Simba pointi 12, si ndio? Manake na ukiangalia hawa watu wawili baina ya Yanga na Simba waoni kupoteza michezo zaidi ya mitatu, waoni. Kwa manake Azam katika zile mbio za ubingwa hasa kwanza kama kidogo kama kampunguza kidogo, yani Azam kuwa bingwa ni majaliwa, yani majaliwa Mwenyezi Mungu kwa hapa tulipofikia.
Asubiri.
Bingwa kama sio Simba ama Yanga, lakini na hata nafasi ya pili pia ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Yes, kwa sababu unacho pointi 12 na dhidi ya Simba, unacho pointi 13 dhidi ya Yanga.
Na unatangulia michezo.
Alafu ukiangalia watu huoni dalili yoyote ya kupoteza michezo yao. Yaani Simba na Yanga, sababu mfano kama Simba ana mechi moja tu ugenini dhidi ya Coast ambaye ndio mkoani, katika michezo 9 iliyobaki. Michezo mingapi? 9 ama yes 9.
Michezo 9 ambayo imesalia mpaka sasa hivi.
Si ndio?
Dhidi ya Coast. Ana mchezo mmoja tu dhidi ya Yanga. Ndio mechi ambazo tunaweza kusema kidogo zina ukakasi kwa Simba. Lakini michezo 7 yote iliyobakia Simba ndani ya dimba la KMC.
Yupo nyumbani.
Na tazama Simba msimu huu akiwa nyumbani, nafikiri ni mchezo mmoja tu. Miwili ndio ambayo alipoteza akiwa nyumbani. Yes, mitatu. Ni sare dhidi ya Azam, sare dhidi ya Coast na kufungwa dhidi ya Yanga
Ndio.
akiwa nyumbani. Maana katika michezo 15 ya nyumbani
Amepoteza alama 5.
mpaka sasa hivi kashapoteza alama ngapi? Nafika hizo alama 3, alama 7, yes, kapoteza.
Alama 7.
Lakini ana asilimia kubwa sana ya ushindi. Ushamba mzuri. Kwa hiyo Azam unampunguza, unamtoa hapo. Lakini haimaanishi kwamba licha ukiwa haupo kwenye mbio za ubingwa kwamba usionyeshe mchezo mzuri.
Yes.
Lazima ugombanie, sababu sasa hivi ligi na ubora wake kwamba tuna top 4. Yaani tuna nafasi 4 za kwenda kimataifa, si ndio?
Kimataifa.
Kwa hiyo lazima uoneshe uhitaji wa kumaliza katika nafasi nzuri kwenye ligi yako.
Ndio.
Kwa maana mchezo ulikuwa mzuri na si kitu cha ajabu na si mara kwanza, ni mara nyingi sana Simba shapata matokeo dhidi ya Simba, Yanga, yani Azam kashapata matokeo dhidi ya Simba, kashapata sare na kashafungwa sana. Isipokuwa ni tofauti ni nyakati nilizokuambia, lakini zipo nyakati ambazo Simba kwa anahitaji ubingwa na Azam alikuwa anaweza kumzuia.
Ndio.
Na zipo nyakati ambazo Simba kwa kuhitaji ubingwa Azam alikuwa hawezi kumzuia. Na zipo nyakati ambazo Azam alihitaji ubingwa Simba alishindwa kumzuia. Ukiangalia toka Azam alipopanda mpaka kufika mpaka leo hii, kwamba ukitazama ile head to head unakuta kwamba dhidi ya Simba yani wamefungana sana, wametoka sare sana. Shamba mzuri. Ndio huyu Azam ambaye msimu miwili nyuma ndio alikata furaha ya Simba hapo, alimfunga kwenye ligi akaja akamfunga pia kwenye kombe la FA.
Yeah.
Alikata furaha yake ya Simba. Lakini pia kuna kipo kipindi ambacho Azam FC ali struggle. Nafika takriban miaka 4 ama 3 hakupata ushindi dhidi ya Simba. Kwa ni watu ambao nguvu zao huwa wanasema hazipishani sana, sababu wote ni magiant na wote wana quality, wote wana hali nzuri ya kimaisha. Yaani huwezi kusema labda ukamshawishi mchezaji wa Azam.
Mie Simba.
Yaani kuna wakati mgumu, ni jambo gumu. Kuna tena muda mwingine unaweza kushangaa mtu hata mchezaji mwenyewe akajua na mpumbavu, ni kama mimi nitoke si Azam niende Simba.
Niache hela.
Labda afate mafanikio, lakini sio maslahi. Sababu mzuri. Kwa hiyo kwa jinsi mpira jana ulivyoonekana na matokeo ya jana, walistahiki wote kupata zile alama. Mpira ulikuwa kasi, walishambuliana vizuri, japokuwa Azam muda mwingi walikuwa wametumia kujizuia, ila walikuwa wakiupata wanajua wapi na nini wanataka.
Wanajilinda. Ndio.
Sababu nzuri, wanatoka vizuri, wanashambulia vizuri. Simba nao walipossession vizuri mpira, energy, kasi, nguvu, maarifa mengi. Lakini mwisho wa siku kile ambacho ulichoki approach, matokeo yake ndio imekuwa sare ya goli 2-2.
Vile vile.
Sare ambayo lakini kusema kweli kuna asilimia 90 ya kuona jinsi mchezo kunaendelea kuona kwamba Simba anapata alama 3. Kwa sababu baada ya kupata goli la pili hata ile nguvu kidogo ili, japo Azam hakukata tamaa kupeleka mashambulizi, lakini kwa uone goli litatokea upande gani, sababu Simba nao kuna muda walirudi kama nyuma hivi kulinda alama zao 3. Ya sasa maarifa ya Faisal Toto na uchangamfu na uharaka wa Zidane, na maana kuna magoli hahitaji, yani huwezi kusifu akili, unasifu kujitolea kwa namna jinsi alivyojitolea lile goli Zidane, pasi kutoka kwa naniliu kwa Faisal, anavunja offside, anachomoka, anaicontrol touch.
Yeah. Zidane.
Hii touch ya kwanza ndio imeamua ile goli. Mara nyingi watu wengi touch ya kwanza ile kwa Nyanda pale, lakini touch yake ya kwanza nzuri, ndio maana hata alipo touch ile mpira, kwa kuwa aliutouch vizuri, ndio maana hata alivyokosa balance ilikuwa rahisi kumpiga chenga nani goalkeeper, kwa sababu kautouch katika, yani unasema first touch ilikuwa ni bora, lakini light first touch ingekuwa ni mbaya kwa jinsi alivyoyumba ule mpira, ingekuwa ngumu ku wise done.
Ndio.
Kwa first touch yake nzuri, akajitoa na akaufuatilia mpira mpaka ulipokwenda na akamalizia kambani. Mwisho siku imekuwa ni sare ambayo imeleta matumaini kidogo at least kwa Azam FC ya kugombania top 4. Kwa ni mechi ambayo babu kubwa, matokeo ambayo yalipatikana yamestahiki, hakuna ambayo yaliopunjwa.
Ricardo, tukiendelea kwanza kubaki hapo kwenye ushindani wa timu ambazo mara zote tuseme ni nafasi ambazo wanabadilishana tu, namba 1, namba 2, namba 3. Tukiangalia Mzizima Dabi na Dar es Salaam Dabi, yani Simba dhidi ya Azam na Simba na Azam dhidi ya Young Africa. Takwimu zinaonyesha Simba na Azam wana historia nyingi sana ya kusare. Simba anafanikiwa kuchukua ushindi hata michezo 6 ya mwisho. Azam ni mchezo mmoja tu ambao aliweza kushinda dhidi ya Simba. Lakini tukiangalia dhidi ya Yanga tunaona wanafunga na kufungana, anafunga na kufungana. Ni namna gani ambavyo wewe huwa unatafsiri dabi hizi mbili, pengine upinzani wa Simba na Azam na upinzani wa Yanga na Azam, kwako upi ambao unaona unakuwa na ushindani mkubwa sana?
Yaani mimi sikufichi. Unajua sijai kuona mechi nyepesi Azam dhidi ya Simba wala Azam dhidi ya Yanga, sijai kuona. Isipokuwa ni tafsiri tu na nini unahitaji wakati huo. Ushaba mzuri eh? Azam kipindi pekee ambacho alitafsiriwa vibaya, mimi nafikiri Azam kuna kitu kimoja ambacho kinachomkosti katika hivi vilabu viwili. Kipindi ambacho Yanga anakuwa yuko bora zaidi, basi Azam naye anatengeneza timu.
Naye anakuwa bora.
Yani anakuwa bora zaidi naye. Kipindi ambacho Azam Simba inakuwa bora, Azam hapo kidogo anakuwa mtihani. Mfano Simba ilikaa miaka 5 haijashiriki mashindano ya kimataifa kuanzia 2000 na kama sikosei 2012 mpaka 2000, nafikiri kama sio 13, 14, 15, 16, 17. Yaani 2013 mpaka 2017. Sawa nzuri hii Simba kwa shiriki mashindano ya kimataifa. Nafikiri alianza kushiriki mashindano ya kimataifa ile 2017 2018 ndio aliingia kombe la shirikisho Simba baada ya miaka mingapi? 5. Katika miaka hiyo mitano hiyo Yanga akachukua ubingwa mara ngapi?
Mara nne.
Azam mara hiyo.
Mara moja.
Na ukiangalia kwa mpinzani mkubwa wa Yanga ni Azam FC. Kwa sababu gani? Simba alikuwa dhaifu hali. Dhaifu hali. Azam ndo alikuwa anajiweza, akaleta upinzani mkubwa. Ndio maana hata katika miaka mitano Yanga itakiwa bingwa mara 5 mfululizo. Au Yanga itakiwa achukue bingwa mara 4 mfululizo, lakini achukua 3 mfululizo, ya 4 akachukua Azam, afu Yanga akachukua tena ya 5. Kwa katika miaka mitano wamegaana. Sasa Azam huyu baada ya Simba sasa kujipata kuwa strong sasa. Kuanzia 2018 katika ubingwa mara 4 ambaye anachukua Simba Sports Club. Yanga kibakuli. Azam akawa mpinzani wake mkubwa ni Yanga, sio Simba ambaye umemfahamu vizuri.
Yuko bora.
Wakati Azam anajiweza kuleta, yani competition, itakiwa ule ushindani ulioleta dhidi ya Yanga miaka mitano uendelee. Yaani kwamba itakiwa sikatoka Yanga kakaja Simba, Azam bado tena anafanya na Simba.
Aendelee kushinda.
Lakini Azam FC alimwacha Simba miaka 4 achukua ubingwa. Yaani akifeli Yanga tu, ana mengine yote ambaye anaweza kafaje.
Kwa hiyo hii inamaanisha nini Ricardo?
Sasa hiyo inakuwa ni tafsiri ambayo watu wakichukua na kwamba mbona huyu anakuwa mpinzani mkubwa wa huyu kuliko huyu. Sasa ni tafsiri, lakini ukija kwenye pitch unakuta kwamba Azam afungwe eti kwamba anafungwa na Simba labda anamwachia Simba.
Hatuwaone.
Anafungwa Azam FC, yani anazidiwa ndio anafungwa.
Ndio mbinu sio bora.
Lakini tufahamu, unajua Azam FC toka wafungue uwanja Chamazi, Simba hajawahi kumfunga Azam pale. Unajua hilo?
Ndio maana wakatangaza kutokutumia.
Lakini Yanga kashamfunga pale Azam FC mara 3. Ya nne ndio hii kafungwa juzi Yanga.
Mara ya mwisho.
Ya nne ndio kafungwa hii. Lakini mara 3 pale Azam kafa. Mara hizo pale pale Chamazi anakufa.
Nyumbani kwake.
Lakini yule ambaye anasema ni swaiba yake kashaenda pale Chamazi, hajai kutamba.
Hajawahi kutamba.
Ila yapo maneno yanazungumza kwamba maandalizi ya kimechi, kwa sababu wachezaji wanacheza na ubaya, viongozi wa Azam FC 90% wengi nao wametoka kwenye hivi vilabu hivi.
Simba na Yanga.
Wengi sana, wengine mashabiki walikuwa na wengine mpaka labda mashabiki.
Wana mapenzi yao.
Kwa hiyo wanaonaga ile treatment ya mechi kati ya Azam na Yanga Na Azam na Simba. Hiyo treatment ndio inaamuaga sasa kutoa hayo matokeo chanya. Sababu wengi nasema jinsi Azam wanavyochungwa wachezaji wake dhidi ya Yanga tofauti na wanavyochungwa dhidi ya Simba. Yaani na Simba anakwenda kama mechi zingine. Lakini na Yanga wanakwenda tofauti. Lakini inabidi uelewe hiyo kuna wakati
Yaani ya Yanga wanakuwa wanawakazia sana wachezaji kapambaneni. Ya Simba hakuna hamasa yoyote.
lakini ni kawaida pia. Mbona Yanga dhidi ya Simba anakwenda tofauti na Simba dhidi ya Yanga wakikutana wenyewe wanakuwa tofauti na mechi zote hizo. Si ndio? Lazima kwenye maisha uchague mshindani mmoja. Labda nikupe mfano. Azam FC haimaanishi kwamba anapouma meno na Yanga ndio labda ndio anatumwa na Simba. Haimaanishi hivyo. Bali Azam FC ilivyopanda tu imejikuta inaingia ndani ya yani imejikuta Azam FC inaingia katika ushindani dhidi ya Yanga. Yaani ilivyopanda tu Azam FC.
Sababu ndo amemkuta alikuwa ndo mpinzani.
Hata ukiangalia katika kusajili wachezaji ni bato kati ya Azam na Yanga.
Yeah.
Ushaona nzuri ni bato yani. Sio Yanga, sio Azam na Simba. Sababu huo ndo pap Mrisho Khalfan Ngassa wameenda kumchukua. Pap Didier Kavumbagu wakamchukua katoka Yanga hapo. Frank Dumayo wakamchukua. Shamba mzuri hapo. Wakaja nani mwingine? Sasa hivi Faisal Toto. Kwa wachezaji kama wanne hivi wa Yanga ambao walikuwa Yanga huku ni tegemezi na wanahitaji bado. Kama kimegea Frank Dumayo ndo katoka Super 4 sijui. Wamemchukua Yanga under 17 kaka miaka miwili tu. Msimu wa tatu Dumayo anapewa pesa nyingi, pesa tata anatoza Azam FC. Didier Kavumbagu ndo kaja striker wa maana wa Yanga, wakapita naye Azam FC. Mrisho Khalfan Ngassa alikuwa kipenzi cha Yanga, wakapita naye Azam FC. Ushaona nzuri. Alafu Faisal Toto no kadhalika unaona kabisa sakata lake, wamepita naye Azam FC. Na Yanga nao wakafanya comeback. Unaona kabisa kama Dube na wamepita naye Dube. Shwaboy Yanga alimfanya mpaka sababu katika kitu ambacho kiliuma Azam FC kama kuondoka kwa Shwaboy. Sababu Shwaboy kwa kipenzi chao Azam FC. Tena Abubakar ndio aliumia kabisa kuondoka kwa Shwaboy. Lakini Yanga nao wakapiga comeback na wakamchukua Shwaboy. Kwa maana kwamba yaani ni upinzani na kuaga hivyo, upo huo upinzani.
Kwa hiyo kuna vita ambayo wanayo.
Kalo hiyo ulikuwa na upinzani wa Liverpool na Everton.
Yeah.
Yaani upinzani mkubwa ambao wa kivita.
Mpinzani wa nguvu
Leo hii swaiba yake mkubwa Everton ni Manchester United ambaye ni adui wa nani? Wa Liverpool.
wa Liverpool.
Umefahamu yani kinchi Man U na Liverpool ni wapinzani wakubwa kinchi. Ila kile kikata sasa unakutana na Everton kama mimi adui yangu. Lakini swaiba yangu nani? Leo hii Everton mtaji kutoka Everton kuja Liverpool ni aghlab sana, ni ngumu.
Kwa hiyo Ricardo, wewe dabi gani ambayo wewe kwako huwaga unavutia sana kuitazama kati ya Mzizima Dabi na Dar es Salaam Dabi?
Sasa hivi mpira yani sasa hivi kwenye ligi yetu ubora, quality, mbinu unakuta kwenye hizi dabi Mzizima ama Dar es Salaam dabi. Yaani ligi inakuwa tamu zaidi ikicheza Simba na Yanga, Simba na Azam, Yanga na Azam. Yaani ligi inakuwa tamu zaidi. Sio kama mechi ya jana unaangalia unaona kabisa kama hapa kuna mpira unachezwa. Kuanzia mbinu za walimu unaona, wenyewe sema ufundi unauona, mifumo unaiona na quality pia unaziona. Lakini ligi nzima ikicheza Azam labda na timu zingine unaona kabisa kwamba unaona tu ubora kwa Azam, hauoni kwa timu zingine. Lakini ukikutana wenyewe kwa wenyewe mzani sana unaona kabisa kwamba ni anayefungwa basi amezidiwa aidha mbinu ama amezidiwa quality.
Uzani sawa. Ni wachezaji.
Lakini ubora unauona kabisa kwamba hapa hizi timu zote ni timu bora.
Sawa, jana kumeingia mjadala baada ya kupata nafasi ya watu kutazama viwango vya wachezaji wawili ambao watu wengi walikuwa wanajiuliza maswali, pengine labda yupi tumpe ubora kwa ubora zaidi ya mwenzake, Jean Charles Ahoua pamoja na Faisal Salum Abdallah. Pengine labda ni siku ambayo ilikuwa nzuri kwa Faisal Salum Abdallah, watu wengi sana wamevutia na kile ambacho amekionyesha. Kwako wewe Ricardo, namba 10 gani ambaye kwako ni bora sana anakuvutia na pengine labda unamuona ana kitu cha ziada kuliko wenzie kati ya Faisal, Jean Charles Ahoua pamoja na Pacome Zouzoua ambaye pia aliingizwa kwenye mjadala?
Unajua bwana, sisi bwana tunapenda sana kudoubt vitu ambavyo havina hata mpango wote. Ushaba mzuri. Unajua asikwambie mtu Sheikh. Wote uliotaja hao wanacheza Simba na Yanga.
Wote niliowataja?
Huyo Jean Charles Ahoua sijui ukitoa achana na quality zao. Pacome, Shehe, kwenda kung'aa na Azam FC si jambo dogo.
Yaani ina maana uwe Azam FC timu ambayo ina pressure kubwa, alafu ukaimbwa.
Yaani nisikie vizuri, narudia tena. Mchezaji aliyetoka Simba na Yanga afu akaenda Azam FC na still akawa na ubora, huyu mchezaji sio wa kawaida.
Okay. Kwa maana kwamba
Si wa kawaida. Walioelewa Faisal, Simba na Yanga natural zenyewe zina, yani wanasema zina promotion. Yaani ukiwa Simba ukiwa Yanga, jambo dogo linakuwa kubwa. Dogo sana linakuwa kubwa. Ushaona mzuri? Umeona huyu Jean Charles Ahoua unamuona? Kwa sababu yupo Simba tu. Ndio unaweza kumzungumza hivyo. Lakini angekuwa Azam FC usingemzungumza namna hiyo.
Kwa vile alivyo.
Ungemwona mchezaji wa kawaida tu ungemuona kwa jinsi alivyo mwenyewe kwenye pichi. Ni numbers tu. Yaani unajua utazungumzia numbers tu zake. Kwamba ana assist 10, lakini kaangalia hizo assist.
Goli.
Makona.